Kwa hiyo wewe ndio unanitaka hivi ulivyo, na mimi nitakupeleka wapi? Hizi nguo zako zenyewe hubadilishi. Haya sawa, ndo nimekukubali hivi. Nakupeleka wapi? Kwa mamangu hivi uende hivi. Ah, we kaka usinitanie wewe.
Kweli mwenye macho ambiwi tazama, ila wewe lazima nikwambie tu utazame. Hizi nguo naziona zile zile. Ile nyingine niliyovaa juzi ilikuwa imetoka kisikizo hapa. Hii haina kisikizo cha hapa na hapa. Ile nyingine na visikizo vyote. Alafu kuna ile nyingine ya mikono mirefu huwa naikunja hivi. Alafu kuna ile suruali ambayo yenyewe huku haibani kama hivi. Eti wasema na nguo moja. Nitakucheka. Zipo nyingi, zipo nyingi sana dada yangu. Alafu unaonekana hata umeona unanipenda. Wewe umejuaje kama mimi huwa sibadilishi nguo kama unifuatilii? Maana unanionaga. Unaniona wapi mimi wewe sijui, ila unanifuatilia wewe. Ai. Najua unanipenda. Na mimi nakupenda pia. Shukrani sana kwa kunielewa. Sasa hapa nafikiri tulichobakiza ni kitu kidogo sana. Na vitu tujue mikakati ya harusi, nijue baba atavaa suti size gani, mama anavaa vitenge vingapi, ili tujue gharama ni kiasi gani. Maana hapa na magunia yangu kama matatu ya mikaa nikiyauza yale ni uhakika. Na kanisani wakinichangia changia kule hivi wana ibada. Hivi mama anahitaji vitenge vingapi? Ili tufanye mikakati ya harusi. Naona una enjoy mwenyewe. Nimekupata kwa tabu wewe. Da, nina furaha sana. Kwa hapo inabidi tuandae mikakati, uniambie sasa mzee atavaa suti rangi gani? Kama atavaa suti kama hii yangu ya au basi nijue mapema ili niziagize. Kama na mama tumtafutie vitenge, si vile vya blue, si kijani, kama vya chama. Sasa hapa tuangalie tunafanyaje? Ila anajua ni swala la bahati sana kukubaliana. Unanipenda mi? Unanitaka pia? Unaniamini? Ni jambo la baraka sana. Kwanza nafurahi kukubaliwa na wewe. Sasa hapa kitu ambacho
We kaka, hebu niache. Nani kakupa kibali cha kunishika? Wewe vipi?
jamani, kwa yote niliongea napitia kwa nitokea huku. Mbona unakuwa una huruma? Mbona unakuwa una huruma? Mimi niongee nini unielewe? Tambua mimi mtoto wa mwanamke mwenzio bwana. Mimi sizaliwa na mwanaume ujue. Nimezaliwa mtoto wa kike kama wewe. Watu mbona mnashindwa kuelewa wanawake wenzenu? Alafu wewe hujui ukiwa na mahusiano na mimi tukizaa mtoto atakuwa nani baadaye? Unachezea bahati, uenda ukawa na mahusiano na mimi, ukazaa mtoto baadaye akaja kuwa hata rais, akawa msanii mkubwa. Leo unanikatalia mimi. Sasa haya, umenikatalia nikijiua hapa. Nikijiua, kesi inakuja kwa nani? Wewe kwa nini usimsikize mtoto wa mwanamke mwenzio? Sasa mimi nataka nikamtongoze nani? Na hii nchi tumepewa uhuru wa kuongea tunachojisikia. Mimi nimejisikia nataka niwe na wewe, nakwambia unanikatalia. Sasa nifanye nini? Na usiponikubali mimi naenda kuambia watu. Mimi naenda kuambia mambo ya ovyo, sababu mtu gani unataka kunielewa? Hivi wewe nikuibie siri. Wewe unahisi pale kwenye kile kiti cha rais atakaa milele? Ipo siku ataondoka, atastaafu. Sasa nani atashika kile kiti cha urais? Huwezi jua Mungu amepanga ni huenda huyu mtoto ambaye tutakayemzaa mimi na wewe ndo akashika kile kiti. Sasa tunambania riziki mtoto wa watu. Wewe ukinikataa mimi mtoto ambaye tungemzaa mimi na wewe, tunambania riziki. Anashindwa kuja duniani. Unaona sasa unaanza kunielewa. Kwa hiyo tufanye vitu kama hivyo bana. Kwa hiyo unakuwa mtu wa ajabu hivi. Nielewe tu basi ninachokwambia. Alafu unazungumzia tisi masuala ya nini? Mimi kwa nini unataka kiasi kwa watu wasiniamini mimi nikienda kununua sabuni kama naenda kufulia tu? Kwa nini unataka kuniamini? Mimi nikinunua sabuni watu hawaamini kama naenda kuifulia tu.
Kwa sabuni wewe ya kazi gani wakati nguo yenyewe hiyo hiyo moja kila siku?
Jamani, mbona mambo yangu nishaelezea unaanza tena upya? Dadangu nielewe basi, mbona unashindwa kunielewa? Mimi hebu nikuombe kitu kimoja. Mimi unisaidie tu namba yako tu ya simu. Alafu tutakuwa tunawasiliana. Mbona kwa alafu kwanza kabla hujanipa namba. Yaani nimekusumbua sana. Alafu nimetumia muda mwingi sana kukusumbua sumbua. Sumbua sumbua sana, natumia muda wako bure. Pole sana. Pole sana, pole sana. Utanisamee bure. Hebu shika kwanza kaka 10,000. Akana kazi, yani kimekaa tu mfukoni hii wiki ya tatu iko mfukoni tu haina kazi. Shika kaka 10,000. Ni yako, yani ukuwa na amani.
Mbona uliiweka huko?
Hamna, ni mfuko wa ndani. Hii mifuko imetoboka ya gwanda ya hizi suti. Kwa hiyo sasa yani dadangu wewe nielewe tu, yani ukinipa namba ya simu mimi sikusumbui. Nani tutakuwa tuna view status, tunabadilishana mawazo nini, tunajua tunafanyaje. Kwa hiyo wewe nisaidie tu namba yako ya simu dadangu.
Ila ujue wewe nakuonaga kanisani wewe. Wewe si mtu wa Mungu wewe.
Sasa kwani mimi ni mtu wa Mungu tena nampenda Mungu. Mungu mwenyewe anaangalia moyo, angalia mavazi. Umeona? Umeona hata wewe mwenyewe unaona? Mungu anaangalia moyo, haangalii mavazi. Alafu unataka uangalie mavazi. Kwa hiyo unashindana na Mungu. Angalia moyo, moyo ndio unapenda sio mavazi. Mavazi kitu cha kawaida tu. Hebu taja namba yako. 0.
We Ndaro, njoo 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 njoo. Binti ujambo? Njoo, njoo wewe Ndaro, njoo hapa. Umeacha wenzio kule kwenye praise wanafanya mazoezi. Umechukua hela 10,000 ya umeme iko wapi? Lete kwanza hiyo hela ya umeme hiyo. Tafuata mwenyewe. Una nidhamu. Njoo kwanza. Alafu unazunguka na nguo za praise unakaa nazo huku. Unafanya nini? Eti njoo, sogea huku. Mbona unakaa mbali? Lete hela hiyo ya umeme. Haraka.
Si imedondoka.
Lete, nipe ile 10,000 kwanza. Lete 10,000 ya umeme.
Shadondoka, sijui nimeidondosha.
We binti, tuone. Sio hiyo 10,000 hajakupa huyu? Eh? Lete. Anakuonga wewe vitu vya hekaluni. Hii hela ya umeme wa kanisa. Wewe, kwa nini una nidhamu wewe? Umeanza kuwapa hawa watu. Wanasema ufalme utatekwa na watu wenye nguvu. Ndio nguvu hizi unapeleka hela kule. Ngoja nikanunue mwenyewe. Si una nidhamu wewe. Tutakutana kanisani. Ngoja ni tena njoo. Leta na simu. Hii simu iko wapi? Simu yangu hajanipigia mtu. Lete simu hiyo.
Nakuja nayo.
Lete, nimekutuma uangalie, nitanunua mwenyewe umeme. Tutakuja, tutakutana kanisani. Mathayo imeongea vizuri juu ya nidhamu. Sijui unanielewa. Ulielewa jana walivyokuwa tunatufundisha juu ya somo la nani? La Yusufu. Kilichompeleka jela yule alikuwa ni mke wa nani?
Mke wa nani yule Petrayo si Potifa.
Petra. Potifa. Usikiagi kumbe unaandikaga vitu uelewe.
Potifa.
Alienda jela. Chunga sana, endelea.
Baby sikia. Eti baby.
Kwanza siwezi kukuacha hapa. Hebu twende tuondoke wote. Binti, wewe nenda nyumbani. Huyu ni mpiga vyombo kanisani.
Nakuja.
Twende tuondoke wote.
Mchungaji sikia.
Twende tuondoke wote wewe.
Yaani iko hivi, ngoja sasa nikuelezee.
Ikoje? Hebu tuondoke wote.
Huyu dada, ngoja sasa kwambia huyu dada nikutana naye hapa.
Umesikia? Ulikutana naye?
Kuna vitu kuna discuss kuhusu mambo.
Dada, karibu ibadani mwanangu.
Anataka ajiunge na sisi kwenye praise.
Njoo kwenye play sasa. Kwa nini umesimama usimlete umeme kule wenzio wanachelewa?
Ndio niko nampa maelekezo.
Hujamwambia kama wewe unapiga vyombo kanisani?
Anajua.
Anajua. Umemwambia. Haya, twende kufanya kazi yako.
Kuna vitu nilikuwa namuelekeza, maelekezo tumemwachia Zakayo, maelekezo tumeshamwachia Zakayo.
Vitu gani?
Huyu naye anataka ajiunge na sisi, kwa hiyo kuna vitu nilikuwa namuelekeza. Nilikuwa naomba tu nimuelekeze ili aje kanisani na yeye.
Mwelekeze.
Haya.
Ni uje pale kanisani.
Anakuja kanisani na yeye.
Haya.
Sikia dada, mimi nitazikalili kichwani namba, nitajie tu 0 wewe ashaondoka. Wewe nitajie hizo namba tu kichwani, mimi nazikalili. Ukitaja tu hizo namba mimi kichwani naziweka, maana niko vizuri. Ulisema 07 06 sijui ngapi ngapi. Alafu mimi nakwambia sasa amechukua hela, amechukua na simu. Hivi vyote vyote navirudisha. Nikienda kanisani, kuna watu mimi nikiongea nao ni faster tu. Hizi vitu vyote vinarudi kabla hata jioni. Mimi nimemheshimisha tu hapa. Sio ni mtu mzima mandevu manini afu naweza tu mbele nimzalishe mbele yako.
Wewe Ndaro, umeshupaza shingo, bado upo hapa. Njoo huku. Wewe. Siwezi kukubali nikakuacha ukaangamia kwa kukosa maarifa. Twende tuondoke wote. Twende wote.
Nakuja
Wewe Yusufu mwenzio alienda gerezani. Dada wewe ondoka, nenda nyumba. Unakuja nini?
nakuja, kwani nimekataa?
Hapana. Huu mwili wako ni hekalu la Mungu.
Kwani mimi nimekataa? Mimi nimekataa, mimi nakuja bwana.
Twende wewe.
Nakuja bwana.
Umeingiliwa na pepo tayari.
Sio pepo mtumishi, mimi nakuja kwani natumia nguvu.
Unashambuliwa. Njoo. Chagua. Umeona? Chagua. Njia ni hii. Unaenda wote kanisani au unaenda hii? Hii njia ni nyembamba. Inawapasa wanyofu wa moyo. Hii ndio njia pana. Sasa utachagua kwa kwenda. Najua unaelewa maana hizi njia. Shauri lako, naenda kanisani.
Mimi nataka hii iliyo pana.
Unataka hiyo?
Mimi
Kuna tanuri la moto.
kanisani nakuja tu, kwani nimekataa siji. Sister. Dada.